Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Bado tukiwa tunaendelea katika darsa zetu za nyumba ambazo hawaingii malaika, buyutun la tadkhuluha almalaika. Na jana tulitaja aya muhimu sana ambazo zenye kutukataza kutumia kwa israfu, kwa fujo, bali iko israfu katika njia ya halali nakataza, fama bal inakuwa hali gani inapokuwa kwa njia ya haramu? Ni katazo kubwa sana, ni katazo kubwa sana, ni kemeo kubwa sana. Na tumeona jana aya kadha tumepitia zenye aya zenye kukataza ataraf walisraf. Ataraf yani kutumia kwa fujo, naam, kutumia kwa starehe za hali ya juu kabisa, mpaka unasahau kwamba wewe binadamu uko katika mitihani na upo njiani tukuelekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Dini jua kwamba inakataza kutumia kwa fujo, lakini haikatazi kutumia vilivyokuwa vizuri, kuvaa vilivyokuwa vizuri. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu, nguo zenu nzuri, kanzu zenu nzuri kila unapokwenda msikitini. Akasema hapa manake sio kwamba nguo nzuri ya ghali, nguo nzuri yenye kupendeza, iliyokukaa vizuri, iliyokuwa safi. Naam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na wakati huo amelinganisha baina vaeni vizuri mnapokwenda kila msikiti, na pia wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni vizuri, mnywe vizuri, basi msifanye israfu kwa kiasi. Kwa nini? Lianna Allah, kwa sababu Allah hapendi wenye kufanya fujo. Innahu la yuhibbu almusrifin. Naam. Halafu pia akatufahamisha katika aya nyingine katika tulizozielezea jana, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura, usiwe bakhili wa kutupwa wala usiwe mpotezaji mali, usifungue mkono wako wote ukawa na skonda mani, wanasema wazungu wenyewe, unapoteza tu pesa. Wala tabsuta kulla albasti, uwe na kati na kati. Fataquda baadaye maluman mahsura, utakuwa mwenye kulaumika, mwenye kujilaumu nafsi yako, mwenye kujuta. Na Mwenyezi Mungu anapotoa anampa kingi huyu na anampa kidogo huyu, yote katika mitihani yake jua. Ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, la sivyo hivyo. Ikiwa binadamu Mwenyezi Mungu akimkirimu akampa mali chungu zima, akasema Mwenyezi Mungu ananipenda, ameniheshimu, amenikirimu, amenipa hivi, abadan. Na yule wa pili, wa amma idha mabtalahu, anapotiwa mtihanini, katanguliza idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akambania riziki yake, akampa riziki ndogo kabisa, akawa fakiri, akawa maskini, muhtaji kwa wengine. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu aliofanya, iwe taskhir baina nas, huyu amsaidie huyu, huyu amsaidie huyu. Naam. Kwa hivyo hapa wama faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan, moja asiseme kwamba rabbi akraman, amenikirimu, amenipenda katika wapenzi wake. Ndio waliosema Mayahudi, wao watoto wa Mungu, abna Allah almukhtara, watoto wao waliochaguliwa. Sivyo hivyo kabisa. Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote wote ni sawa sawa kwake. Kwetu sisi ubora katika nini? Katika takwa. Na kwa hivyo asiseme rabbi ahana kalla, la huyu hajakirimiwa wala huyu hajadhalilishwa abadan, lakini wote wako katika mitihani. Ukipewa mali mtihani, ukiwa maskini mtihani, ukipewa utajiri mtihani, ukipewa umaskini mtihani, ukipewa ilmu mtihani, ukipewa ujinga mtihani. Kama shekhe nani Nani alieleza mengi kayapanga, hivi mtihani, hivi mtihani. Sheikh nani Batashi, Sheikh Nasr, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Batashi. Kwa hivyo tumo mtihani, na katika masala ya jana tulizungumza muhimu sana katika aya hii ya Surat Isra, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Wa ati dhal qurba, mtu wa karibu kwako, jamaa yako, mpe haqqahu, ana haki juu yake kuliko juu yako wewe kuliko mtu wa mbali. Ana haki juu yako, anastahili sadaka mstari wa mbele katika majina ya mwanzo. Wengine wakikosa chini haidhuru, lakini yule haki yake. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina, na haki yake sio hiyo tu, haki yake nyingi sana kwa wewe, kumheshimu, kumsalimia, kumjulia hali, wakati wote unapotaka msaada, wakati wako, pesa zako, chochote, elimu yako, ndio katika kusaidiana, nasaha zako, haya yote katika haki za dhal qurba haqa. Halafu isitoshe akaja na wengine, walmiskina pia, ati miskina haqa, wabni sabil, mpe haki yake pia, wapita njia, wasafiri waliokatikiwa na mambo yao ya kuendesha katika msafara wao. Wala tubadhir tabdhira, na tukaeleza jana tabdhir ni kitu cha ubadhirifu, ni kitu cha haramu, kwa sababu mtu mbadhirifu mwenye kutumia kwa njia ya haramu, isingelitajwa kanu ikhwana shayatin isipokuwa kwa sababu jambo la haram. Kanu ikhwana shayatin wa kana shaitanu rabbihi kafura, shetani daiman ni mwenye kukufuru. Na hapa msifikiri wa kana shaitanu lirabbihi kafura, alikuwa kana zamani, sasa la. Kana Mwenyezi Mungu haimbani kwenye wakati. Mwenyezi Mungu kwake zamani, siku zijazo, future, past, present, kwake Mwenyezi Mungu habaniki na wakati. Anapotumia innahu kana tawaba, haja zamani alikuwa tawaba, siku hizi kawacha kuwa tawaba. Hizi sifa za viumbe sifa za Mwenyezi Mungu daima. Na anapotumia lugha katika sifa zake, basi Mwenyezi Mungu tumie kwamba vile alivyokusudia, kwamba binadamu siku na shetani siku zote ni kafir, mwenye kukanusha na kukataa na kupinga na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo tutaona kwamba mara nyingi hutumika fi'il madhi kama kitu cha zamani kuhusu habari ambazo zitakazotokezea peponi au motoni au siku ya hisabu, na yote mambo yatakayotokea siku hiyo, unaona imeletwa wakati mwingine kwa fi'il madhi, kwa mfumo uliopita zamani, na hali kitu kinachokusudiwa, au mfumo wa sasa na hali siku ya Kiyama, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hayo yote kishapanga, ikiwa zamani, ikiwa sasa, ikiwa mustakbal. Kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa tu anapotumia lugha hii au hii, lakini ujue haya yanakusudiwa ni akhira. Wallahu aalam. Naam, muhimu kwamba binadamu ajichunge katika matumizi yake. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, wale ambao wanapotumia katika matumizi yao ya desturi wasifanye israfu, wasifanye fujo, walam yaqturu, wasifanye ubakhili, wajua kana baina dhalika qawama. Hawa ndio ibadu rahman, wahusimama kati na kati. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Katika nyumba buyut la tadkhuluha almalaika, pia sharibul khamr tumemtaja, lakini wacha tumweleze tena. Na lakini kwamba Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa hadithi akaelezea kwamba mtu mal'unun, amelaanika. Anaposema hivyo, al-la'na maana yake nini? Al-la'na al-ibad wat-tard an rahmatillah, kubaidishwa, kuwekwa mbali na kufukuzwa katika rehema za Allah. Ukifukuzwa katika rehema za Allah, una kitu gani tena unachokipata? Kuna kitu pole, na unanyimwa kuliko hudhuria katika yani hadhira ya Allah, ya ridwan ya Allah, radhi zake uko mbali nazo. Na kulaaniwa kwa mtu Au bimaana thani arrajim, a'udhu billahi minash shaitan arrajim, arrajim almubad an rahmatillah, aliyebaidishwa na rehema zake, pia maana hiyo inakuja. Kwa hivyo yule mtu aliyelaanika anakuwa mtu wa chini kabisa, asfali safilin, kwa sababu amekosa ridhwan za Allah. Ataka wapi ila awe pahali pake pa chini pa kukanyagwa na kila mtu. Kwa hivyo mwenye kustahiki laana huyu atapata ghadhabu rahman wa tardun min aljinan, na kufukuzwa katika mabustani ya peponi. Tukizungumzia masala ya kulani kwanza, An Umran ibn Husayn radhiyallahu anhu anasema kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam kana fi safar, alikuwa katika safari. Fasamia la'natan, akasikia mwanamke mmoja akilani, akimlani ngamia wake. Akauliza Mtume, ma hadhihi, kitu gani hiki? Qalu hadhihi fulana la'nat rahilataha, huyu fulani mwanamke fulani akimlani ngamia wake aliyempanda, si kafanya jambo hivi ikawa kaitoa laana. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dha'u anha fa innaha mal'una, mtengeni mwache mbali, huyu ameshalaanika huyu, fa inna mal'una, fawadha'u anha. Na masala kwamba kulani, na hadithi nyingine pia Anas radhiallahu anasema qala sara rajulun ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtu mmoja, yule alikuwa mwanamke na mtu mmoja mwanamume alikuwa akienda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala'ina ba'irahu, akamlani ngamia wake. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah la tasri ma'ana ala ba'irin mal'unun, usende na sisi ikiwa umepanda huyu ngamia ambaye alilaanika. Na kulani hapa kama naam, na kulani, unapomlani mnyama kama huyu, Mtume alikusudia kwamba asifatane na sisi kama kinyama ambacho kilicholaaniwa. Haina maana kwamba hii na dalili ya kuonesha kwamba Mtume sasa anatukataza tusijilani nafsi zetu, wanyama wetu, watoto wetu, tuache sisi kunini kuwapiza na kulani watoto wetu, huenda ikawazilana zikawapata kweli na wale ambao walikuwa ni hata mali zetu. Tusiwe tunapenda tukilani sana. Inapokuja ikapambana na istijaba kwa Mwenyezi Mungu, basi laana huwa kwa uhakika hasa. Naam, tunaendelea na maudhui ya kulani huku kunaonesha ni kukubwa sana, ni jambo kubwa sana, jambo maapizo haya kwa watu kwa ujinga. Wengi tunasikia akina mama wanalani watoto wao, yanakuja kuwafika mambo alafu wanakuja wanajuta. Dua ya mama si mchezo. Na haya ina maana kwamba watoto pia wajichunge nafsi zao, wasikae wakiwakerakera wazee wao mpaka ikafika hadi ikamtoka laana, umelaanika mtoto wewe. Anamlaani, anamwapiza kwa ile dhiki anayoona kwa vitendo vya mtoto mpaka inafika hadi. Na wengine lugha tu, mdomo ushakuwa mchafu, basi kazi yao kulani tu, hawajui kwamba hizi zinakwenda mbali, hizi laana zinapaa, zinakwenda zikapata nini, zikapata jawabu, zikajibiwa. Na hapo ndio inapokuwa hatari, majuto yanakuja baadaye. Na tukiendelea pia kama mfano, Tukizungumzia mnywaji mlevi, sharibul khamr, ikiwa ulevi, ikiwa unga, ikiwa kuvuta bangi, tunatia pamoja na hawa, lakini hasa hadithi imekuja kwa sharibul khamr. Atani Jibril kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, نقول ابن عباس atani Jibril faqala ya Muhammad inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamr وعاصرها ومعتصرها وشاربها وحاملها والمحمولة إليه وبائعها ومبتاعها وساقيها ومسقيها. Wote hawa wamelaaniwa, wote hawa wamelaaniwa. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema atani Jibril, amenijia Jibril, faqala, akasema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, ya Muhammad inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamr, ujue ya kwamba kwa hakika Allah azza wa jalla amelani ulevi, wa asiraha, na mkamuaji wake wenye kukamua ulevi, wa mu'tasiraha, na yule anayekamuliwa, wa sharibaha, na mnywaji, wa hamilaha, na mbebaji wa ulevi ule akapeleka kunapopelekwa, walmahmulata ilayhi, na yule aliyebebewa na kupelekewa, wa bai'aha, na yule muuzaji, wa mubtaaha, na mnunuaji, wasaqiha, na mmiminaji, wa musqiha, na yule miminuaji mwenye kumiminiwa. Hawa wote hawa wamelaaniwa katika hadithi hii. Na ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoulani ulevi akatufundisha Mtume namna gani alipomwambia na Jibril, alipolani ulevi lidhatiha, umelaaniwa kwa sababu ya matokeo yake ya baada ya ulevi yanakuwa nini, natija yake ya uovu unaotendeka baada ya ulevi, athari ya ulevi kwa mtu mwenye kulewa, vitendo vyake ambayo kila mmoja anajua, hata ikastahiki kulaaniwa. Na inapokuwa inalaaniwa, unalaaniwa ulevi hapa. Kwa hivyo njia zote za kufikia katika kushajiisha katika ulevi zote pia ndio utaona aina zote za wanaoshughulika na ulevi huu mpaka ukafika mdomoni mwa mtu, hawa wote wamelaaniwa pamoja katika listi nzima. Na hii ndiyo manhaji ya Kiislamu, mfumo wa Kiislamu unaotumia inapokuwa inapotaka kuali jambo, kutreat jambo, kurekebisha jambo. Kwa hivyo siku zote huwa inaalij, ina treat kutoka pande zote, min kulli jawanib, ili nini isipate fursa njia yoyote ya kupita kitu ambacho chenye kulaaniwa. Hili moja. Ama jambo la pili nataka kusema kwa wale ambao waliolaaniwa, kuna kauli nasema almu'tarid ala amri llah, yule asiyeridhika na amri alilopitisha Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu aliyopitisha kwa jambo. Na haya tunayakuta katika picha mbalimbali. Moja katika hizi picha za watu wasioridhika na maamuzi ya Allah na jambo wanalokusudia Allah kutenda likatendeka, kama wale ambao wasiokuwa na subra wanapopoteza, wanapofiwa na mtu wao wa karibu, ikiwa mume, ikiwa mke, ikiwa mtoto, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa ndugu. An Abi Umama radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Tuzungumza masala ya Qur'ani ambazo Mtume sasa amezitaja au Qur'ani hutaja. Hadithi inasema la'ana Allahu al-khamishata wajhaha Washaqati jaybaha waddaiyata bilwail wathubur. Laana Allahu alkhamishata wajhaha washaqata jaybaha waddaiyata bilwail wathubur. Laana Allah. Mtume sasa anasema Allah amemlaani alkhamishata wajhaha, yule anayepatwa na msiba wa mtu wake wa karibu, mume, mke, zaidi wanawake wanafanya bwaya, mume, mtoto, baba, mama, ukaa akajipiga makofi, akajichuna kwa makucha yake, akachana nguo zake, akaanza kuleta maneno ashaqat jaibaha, yani kuchana mfuko yake au nguo yake, sehemu yote ya sehemu ya mwili wake. Alafu adaiyata bilwail, naomba ole ole wangu, anajiapiza na kulani na nini, maneno ambayo yastahiki kusemwa. Na haya yote haya yalikuwa yanatendeka na baadhi ya watu wanatenda na kwa sijui hawajui, wanakaa au hawajui kwamba haya mambo si mazuri katika Uislamu ambayo yanakataza. Kwa hivyo mtu kama huyu analalika hapa, dalili ya kuonesha kwamba as-sabr inda sadma, unapopatwa na jambo la ghafla, binadamu akaweza kusubiri, hapa huyu mtu uko katika imani ya hali ya juu kabisa. Bali inahitajika wakati mtu anapopata pigo ghafla, awe njia yake atizame sabri kwa upande gani aifuate, awe ni mwenye kusubiri kwa jambo lolote linalomfika. Asadmati alula, kama alivyosema Mtume mara moja, ule mshtuko wa mwanzo, baadaye kheri. Maana watu wanafanya mambo alafu wenyewe anastaghfiru. Ama mtu kama huyo akisema alafu akajua, oh, mimi nimefanya nini, anakuwa wakati mwingine ghadhabu ya mtu au jambo, yani inapomfika msiba inakuwa hajijui, anasema naropoko maneno sio katika anwaiha, sio katika akili yake. Anapokuja akarealize kwamba mimi nasema nini, maneno gani haya, anajirudi. Hata kuna akwali kwa mtu mwenye kutoa talaka katika ghadhabu, hata ajijui anasema nini. Baadhi ya maulama wanaikataa talaka hii, kwa sababu hata akiulizwa umetoa kauli, mimi sikumbuki kusema. Inafika hadi, naam, binadamu anamfika mambo, anasema maneno hajui asema nini. Kama mfano mtu anako mbele yako anapita humuoni, na hali unamtazama humuoni, kwa sababu akili yako imekwenda mbali zaidi, hata imefanya macho yako asiweze kufanya kazi yake desturi. Kadhalika moyo inapopata mshtuko mkubwa inamsababisha mtu hata akili yake siwezi kutafakari na kusema maneno yaliyokuwa anayosema kwa desturi. Huja maneno akaropokwa, sio wakati wake. Na mkono pia, ikitokeza jambo unashtukia mkono umesukuma, tumempiga mtu bila kutambua, unakuja kujuta baadaye. Naam, haya mambo yatokezea, na kwa mtu beyond control, hawezi kujicontrol, anafanya. Kwa hivyo asadma alula, ikiwa mtu anaweza kujitreat nafsi yake akaweza kujizuia tokea mshtuko wa mwanzo, basi ile sabra ya hali ya juu, subra ya hali ya juu ni kitu adhim sana, walahu ajrun kabir. Asadmati alula, mshtuko wa mwanzo ule una ujira mkubwa sana. Lakini sasa almu'tarid au almu'taradha ala rabbiha, mwenye kupinga asiridhika hukumu iliyopita kwa kile alichokiamua Mwenyezi Mungu, akawa anapinga, kwa nini imekuwaje, kafanya nini maskini, bado mdogo, mwanangu amekufa bure, sasa si wakati wake. Sije kwa kisa cha bibi mmoja na mjukuu wake mgonjwa chumbani, asema Mola, usije ukamchukua mtoto wangu, bado nampenda, mponeshe. Siku hiyo jirani akasikia yale maneno, akaenda usiku kajifunika nguo. Mimi Israeli nimekuja kumchukua mjukuu wako, nimekuja kukuchukua wewe mama. Ah, mgonjwa yuko kule upande wa pili. Visa, wacha tutie kidogo visa va mgonjwa kwa chumba kile, sio mimi, bado mzima. Ala, huku ulikuwa ukimtetea, ya Rabu simchukue bado, sasa hivi yule kule achukuliwe. Binadamu mshtuko unakuwa. Basi masala ya kwamba Nazungumzia habari ya nini? Ya hizi laana jamani, zina hatari sana. Watu wengine iko midomoni laana, lazima tujichunge. Kauli hii isitoke katika mdomo wa mtu kabisa. Akiwa mtu mustajabu dawa, mwenye kujibiwa dua zake, hasa watu wa kheri, lazima hii sabra ajifundishe katika kuweza kujikinga na sadma alula, ili asije akamtoka maneno alafu akawa anajuta baadaye. Naam, asije akamtoka maneno akawa anajuta baadaye. Kwa hivyo Mtume swalla salam anapohimiza, Rasul sallallahu alaihi wasallam anapohimiza kwamba mtu awe na subra katika maafa yanayomfika, bila shaka Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan ila wus'aha, hamkalifishi, haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake wa kuweza kustahamili pigo lolote lile. Basi kuna kitu kimoja katika jumla ya imaniyat yataka mtu ajitayarishe pindipo akija akapambana na pigo hilo, awe anajua kwamba silaha yangu ni subra yangu. Na zaidi kubwa yote, anapopata pigo kubwa, na hapo ndio ikaja katika zile alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un, hao min as-sabirin fi'lan. Inna lillah, kila kitu kinatoka kwa Allah, na sisi sote wa inna ilayhi, kwake raji'un, tunarudi. Kwa hivyo ukiweka mbele ile mwenye haki yake kachukua anachokitaka kwa wakati anaotaka yeye mwenyewe, huwezi ku'taridhi wewe kupinga, kukataa, kunungunika, kutokuridhika, abadan, sio katika wajibu wako kufanya hivyo. Kwa hivyo wabihadha naktafi, natosha kwa leo haya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.